Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salat wa atammu taslim. Ayuha al-ahibba, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia ni wenye kuwa katika viwanja vitukufu, viwanja ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavipenda. Kuwa katika sehemu hii sio unyonge na udhalili, bali ni katika vitu ambavyo vimeficha faida zake, faida ambazo huwezi kuziona kwa macho. Kwa hiyo tunakaribishana sana katika viwanja hivi vya darsa, tuendelee kuwa pamoja na Allah atuwafikishe, lakini pia atupe ilmu ambayo ni yenye manufaa na sisi duniani na akhera. Ahibba fillah, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Kwanza kabisa ningependa kuwahusieni bila kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Faqad faza almuttaqun, kwani kwa hakika washafaulu na washafuzu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali anatueleza ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu aidan jalla fi ulah ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Wa yaqulu tabaraka wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ahibba fillah, katika muda huu mchache ambao tumejitolea kukaa pamoja na kusikilizana kwa ajili ya kupata manufaa ambayo yanagawanyika katika sehemu kuu mbili katika sehemu hii ya dunia. Kuna manufaa ambayo tunahangaikia, panatengenezwa ndege, meli, magari na kadhalika. Yote haya yameletwa kwa ajili ya kuuboresha huu mwili kama mwili ambao leo na kesho kutwa utakapoingizwa katika kaburi unakuwa si chochote na unaisha. Lakini pia bila kusahau manufaa ambayo ni ya kiroho, ambapo manufaa haya ndio lengo la kuumbwa na ndio chakula cha roho, ndio tiba ya roho, ili kuwa katika sehemu sahihi na maisha sahihi, tukianziwa katika sehemu hii ya dunia, lakini kesho kumalizia katika makazi ya milele ya akhira. Kwa hiyo baada ya taharukati za mchana kutwa, hivi sasa tunaingia pia angalau tuweke nasibu kwa ajili ya kesho. Wapenzi watukufu katika imani, katika kipengele cha ambacho tutazungumzia sasa hivi, min afati al-umma, katika maafa ambayo yanapatikana katika umma, tutachukua moja au mbili katika vitu ambavyo vinapelekea umma kuangamia, kupelekea umma kutokuwa katika mstari sahihi, wakipiga kelele usiku na mchana kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Lakini mmomonyoko wa maadili unatokana na nini? Au ni ipi sehemu sahihi ambayo inaweza kuwa ni sehemu ya kujenga maadili ya mtu? Kwa hakika swala la maadili ni swala ambalo lipo toka enzi na enzi, na tukizungumzia hivi sio kwamba kabla ya Uislamu mambo haya hayakuwa au hayakuwepo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kwa kuja kutimiliza tabia njema. Yaani ni kwamba pia ilikuwepo na watu wakifanya tabia njema zipo, lakini yeye pia katumwa kwa sababu ni nabii na mtume wa mwisho kuja kukamilisha na kuja kuiweka katika hali ya ufanisi mzuri. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anasifiwa na Qur'an takatifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, tabia njema. Na katika historia tukiangalia ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu bora ambavyo vilisababisha hata wasiokuwa Waislamu, wale waliokuwa wakiabudu masanamu kuingia na kuukubali Uislamu, ilikuwa ni kutokana na tabia yake ilikuwa ni nzuri, mpaka wao wenyewe bila kushawishiwa na kuambiwa na yeyote walimuita as-sadiqul amin, ni mkweli na mwaminifu, kulingana na maisha aliyokuwa akiyaishi tofauti na watu wote pale. Ilikuwa ni mtu wa kipekee waliomfanya kama ni benki au sehemu ya kiusalama zaidi kwa ajili ya kuacha vitu vyao, kwamba havitopotea na wala hakuna uharibifu wa aina yoyote wakiwa wakikabidhi kwake. Haya yote yalikuwa ni sababu ya kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam kiuhalisia wake na katika maisha aliyokuwa akiyaishi baina ya watu hawa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutupenda zaidi amekuja kwa ajili ya kutupa mapenzi ya kuitafuta akhira, mapenzi ya kuitafuta pepo, lakini pia kuja kutuhadharisha na namna mbalimbali za kuukimbia moto au adhabu zenye kuumiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo yanapelekea umma kuporomoka katika maadili, mambo ambayo yanapelekea jamii kuharibika, jamii kuvurugika, kupata mitihani mbalimbali, maradhi na mabalaa, tutazungumzia mambo mawili ambayo mambo hayo yametajwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vitu hivi ni vitu ambavyo vipo enzi na enzi, qadiman wa hadithan, toka mwanzo na mpaka sasa ila qiyami saa, ni vitu vipo, lakini kwa sababu sisi tumechaguliwa ni katika umma bora, umma ambao tumepewa tazkia na kutakaswa na kuonekana ni tofauti na wote waliotangulia. Kuntum khairu umma, Allah anasema nyinyi mmekuwa ni umma bora kwa sababu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu nyie mnachukia na kuondosha uovu, lakini mnakuwa na kazi nyingine ya kuamrisha mema. Katika mambo makubwa makubwa yaliyotajwa katika kipengele cha aya hii, kuondosha munkar, lakini pia na kuamrisha mema. Hili limetupa utukufu na daraja ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Ukiangalia baadhi ya wale waliopita walihilikishwa na wakaangamizwa kwa sababu tu kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani katika mambo maovu yaliyokuwa yakifanyika. Yaani mtu anafanya uovu hapa na wengine wanakaa na wanaridhika, hamwambii acha, haifai, ittaqillah fi dhalika, hakuna. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani kabisa katika mambo machafu yaliyokuwa yakifanyika. Tena wakapigiwa mfano kwa kuambiwa kwamba ni watu waliokuwa wakifanya vitu viovu kwa hali ya juu. Sasa wale walikuwa ni tofauti na sisi. Sisi baada ya kufanya hili, Allah akatunyanyua daraja na kutuonyesha sisi ni katika umma bora kulikoni ya wale waliopita, kwa sababu tu tumeingia na tukakubali na tumesaini ya kwamba haya sisi tutayafanya na tunaweza biidhnillahi taala. Mambo haya tutazungumzia mambo mawili. Kwanza kabisa ni jambo ambalo linapelekea watu kuchuma dhambi kwa kupitia ulimi, lakini pia jambo ambalo linawapelekea watu kuangamia kwa kupata madhambi mengi kwa sababu ya farji. Ukiangalia ulimi umesababisha makuu mpaka mtu akapata hasara, ima kufa au kupata jeraha na kadhalika, kwa sababu ya kiungo kinachoitwa ulimi. Ulimi una madhara makubwa sana, na ndio maana bwana mmoja akasema ni bora mtu aliyejeruhiwa kwa upanga au kwa risasi, jeraha lake kupona ni muda mfupi, kulikoni jeraha la mtu ambaye amejeruhiwa kwa ulimi, katukanwa, kasemwa vibaya. Yani jeraha hili wanasema haliponi na huenda likadumu kabisa. Na tumeshuhudia katika mitaa, katika sehemu mbalimbali, vurugu zinazotokana na ulimi. Ni mangapi yamepelekea watu kugombana na kuuana na kadhalika. Yote haya yameharamishwa kisheria, lakini tukaamrishwa baada ya kukatazwa, tukaambiwa tuhifadhi ulimi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ya kwamba, anatuambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu hatemki maneno yoyote katika kinywa chake, ulimi wake ukasema, lakini ajue yote haya kuna malaika wawili ambao kazi yao ni kuandika tu. Huyu anaandika wema, huyu anaandika uovu. Kwa hiyo utakapotamka pia ukumbuke umetamka kitu gani, ili usichume dhambi. Ukumbuke ya kwamba hakuna chochote utakachotamka isipokuwa kuna walinzi wawili wako na wewe muda wote. Kama ni kukuacha labda ukiwa umelala ama umeingia khalaa kule chooni, lakini muda wote wako na wewe. Hapo wanazuoni wanazungumzia, wanasema kuna baadhi yanaandikwa madhambi na mema ya kawaida ndio wanayoandika, lakini wanazuoni wengine wakasema ni chochote kile unachokisema, sawa sawa umefanya istihzai ukatamka chochote, wanasema basi hicho huandikwa. Kwa hiyo hii ukirejea utakuta ulimi unaleta hatari kubwa sana. Yaani asubuhi mpaka jioni, ukiacha masaa uliolala, yaani umetamka nini kizuri au mangapi ulimi wako umesababisha kuelekea katika ubaya. Hatari ya ulimi, kwa mfano, imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika makaburi mawili, mara Nabii sallallahu alaihi wasallam biqabrain, alipita katika sehemu watu wamezikwa makaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa wahai akimwonyesha kwamba waliolala katika makaburi haya wanaadhibiwa. Akasema innahuma la yu'adhabani, hawa wawili si vinginevyo wako katika adhabu. Wama yu'adhabani fi kabirin, lakini hawaadhibiwi katika madhambi makubwa sana, kwa sababu masahaba wakishasikia adhabu huwa wanalichukulia uzito wa hali ya juu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia hawaadhibiwi kwa makubwa kama mnavyodhani. Ama ahaduhuma, huyu mmoja baada ya kuwaambia hivi akachukua vipande viwili vya miti, akachukua mti akaukata vipande viwili, akaweka katika yale makaburi. Kaburi moja akasimika mti na kaburi jingine. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwa nini unaweka miti hii? Akasema, hii miti nimeukata huu mti ambao ni mbichi, nimeweka hivi, Allah huenda akawapa shafaa, ima ni kuwapunguzia adhabu au kuwaondoshea adhabu walizonazo. Sasa adhabu ya mmoja wao ilikuwa kana yamshi binamima, yeye kazi yake ilikuwa ni umbea, kama wanavyozungumza kwa lugha ya sasa. Yaani lazima akichukua neno hapa analipeleka kwa fulani, liifsadi bainahuma, yaani ni naqlul kalam ala jihati lifsadi, ni kule kuhamisha maneno na kusafirisha maneno baina ya watu wawili, lakini matarajio yake na mazungumzo yake ni kwa nia ya kuwaharibia watu, watu wagombane, watu wasisikilizane. Sasa huyu anaadhibiwa kwa sababu alichokifanya ni kule kugombanisha watu. Ni wangapi hivi sasa tunakuwa na hii tabia? Mtu anachukua maneno hajaambiwa afikishe, akafikisha. Sawa, yule kasema kweli, hukumpa nasaha kwamba aache. Alikuwa akimsenga, wamekaa wanasengenya, hakumwambia aache, maneno yakafika. Kwa hiyo maneno haya yameleta ufisadi na uharibifu. Wakishakuwa wawili, huyu ana jamaa yake, huyu ana jamaa yake, wanaanza kukata urafiki. Kama ni ndugu, wanaanza kukata undugu. Kwa sababu gani? Maneno yaliyoletwa yakawaharibia. Sasa huyu mmoja alikuwa akiadhibiwa katika kabri kwa sababu hii. Kana yamshi bin namima, alikuwa na maneno ya uchonganishi. Wa amma al-akharu, au yule mwingine, kana la yastatir anil bawl, yeye alikuwa akienda kujisaidia. Sisi sheria imetuelekeza mtu mwanamume anapokwenda kujisaidia haja ndogo atafute sehemu ambayo si ngumu, ni laini, au kuna majani au mchanga na kadhalika, au kuna kabonde kidogo, kiasi kwamba anapokwenda kujisaidia haja ndogo, basi rasharasha za mkojo hazirejei kwake. Sasa wengine wana staili ile ya mtu alielewa, hachagui popote, haangalii mazingira. Katika adabu zile za kukidhi haja hana, anafika tu pale juu ya mawe au sehemu ni ngumu anakojoa, lakini kiasi kile anapokidhi haja, basi ile hali ya rasharasha za haja yake zinamrejea tena, ima katika suruali, katika nini na nini na kadhalika. Sasa huyu wa pili aliadhibiwa kwa sababu hiyo, hakuwa anajiwekea mazingira mazuri wakati akikidhi haja. Sasa ikiwa haya mambo yanapelekea mtu kuadhibiwa kiasi hiki, inakuwaje? Kwa hiyo ashahid katika hadithi tumemwongeza huyo mwingine, lakini tunazungumzia naqlul kalam ala jihati al-ifsad, ni kule kuchukua maneno, lakini maneno hayo yanakuwa na hasara na uharibifu mkubwa. Mtu bila kuangalia na kudhibiti na kuleta namna ya watu kukaa vizuri, yeye akayaeneza tu bila kujali kitakachokuja kutokea katika hizo hasara. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza aya nyingi katika Qur'an akituambia, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala mmoja wenu au baadhi yenu Wasiwe ni sababu ya kuwasema wengine wakati wao hawapo, na hayo maneno wakipewa wanakasirika, wanachukia, yanawakera, yanawaudhi. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake akiwa ni mfu? Fakarihtumuhu, kama unavyochukia kula nyama ya mwenzako akiwa ni maiti, basi chukia na suala la kumsema na kumsengenya. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, na mcheni Allah, kwani Allah ni mwingi wa kupokea tauba na ni mwingi wa rehma. Lakini pia tunaambiwa wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usije ukazungumzia ukasherehesha ukachukua jambo ambalo huna elimu nalo ukalifanyia kazi kinyume na inavyotakiwa, ukalifikisha katika njia na sura ambayo sio sahihi. Kama hujui ni bora kunyamaza, ukasema swala hili sijui, au swala linapelekea katika hatari, badala ya kuliacha ukalisemea likaleta hatari. Ujue iko siku, inna sam'a wal basara wal fuada, hakika masikio, macho na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivi ni vitu ambavyo mbele ya Allah utakuwa ni mwenye kuulizwa navyo. Macho ni ya kwako, mdomo ni wa kwako, mikono ya kwako, viungo vyote vyako, lakini wadi'atun, jua ni amana Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia amana hiyo, basi fahfadh, hifadhi hizo amana, zitunze na uzitumikishe vizuri katika muonekano mzuri, kwa sababu siku ya mwisho utaulizwa. Siku ya mwisho mdomo hautosema, utazuiwa, lakini viungo vingine vitazungumza. Kwa hiyo hali kama hii ni lazima tujue, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Anasema i'lam annahu yanbaghi likulli mukallafin, jua ya kwamba inampasa kwa kila mtu ambaye ni mukallaf, mtu ambaye ashafika ile stage ya sasa anaandikiwa maovu na mazuri yake, an yahfadha lisanahu an jamii alkalam, mtu ahifadhi ulimi wake kutokana na maneno ya aina zote, illa kalaman dhaharat fihi almaslahatu, isipokuwa maneno ambayo yanaonyesha jambo hili nikizungumza lina maslahi, jambo hili ni zuri, watalipokea vizuri. Wa mata stawa alkalamu wa tarkuhu fi almaslaha fasunnatu alimsaku anhu, na patakapokuwa kuna maneno ambayo ni mazuri lakini kuna mengine maovu, yote yakawa sawa sawa, ukaona kuacha ni bora, sababu huenda hayo maneno unaofikiria kuwa ni mazuri unaweza ukayazungumza, lakini mwisho wake yanakupelekea wapi? Mwisho unaanza vizuri, lakini mwisho unapelekea katika maneno yasiyofaa, maneno ya hatari, au makruhi, yakawa katika haramu au makruhi. Wadhalika kathirun fil ada, na hayo ni mengi sana katika kawaida tunayaona. Wassalamatu la ya'diluha shay'un. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira imepokelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, falyaqul khairan, awe ni mwingi wa kutamka na kusema maneno ya kheri, au liyasmut, kama hakuna la kheri basi ni bora akanyamaza. Hii yote ni nini? Kwa ajili tu ya kujichunga na kujiepusha kutokana na maneno ambayo yatakupelekea wewe kuleta uharibifu katika jamii na kupata madhambi. Bora kunyamaza. Ndio maana salaf radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wakifanya sana istighfar, sana tasbih, walikuwa wakishughulishwa na dhikrullah kwa kiasi kwamba hata wengine wakiwa ni chooni au wapi sehemu ambazo hazifai kumtaja Allah, anaweza kuwa ameweka mswaki ili tu mswaki utakapokosekana, anawezekana akamtaja Allah hata chooni. Hii ni kwa nini? Kwa sababu ya kukithirisha huu wema. Lakini leo hii Utakuta sisi ni wengi wa kuzungumza maneno, lakini kumtaja Allah ni sifuri au ni nukta chache mno. Kwa hiyo hii yote ndipo anaposema bwana mmoja, nafsi yako in lam tushghilha bitaa, hiyo nafsi yako kama hautoishughulisha na swala zima la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, shaghalatka bil ma'siyah, yenyewe itakushughulisha na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu nafsi inatakiwa wewe uiendeshe, inatakiwa wewe uisimamie. Inapenda vitu vizuri, inapenda vitu vya shahawa, inapenda vitu vya shubuhati, lakini wewe ndo wa kuisimamia na kuikataza. Inakuwa haitaki mambo ya kheri, wewe ndo wa kuisimamia ili nafsi yako ipende kheri, kwa sababu mwisho wa siku yenyewe itakulaumu wewe tu. Sasa usipoishughulisha kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, shaghalatka bil ma'siyah, nafsi yenyewe itakushughulisha kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa mtu ana jambo la kheri anataka kulizungumza katika hadithi tumeambiwa basi na atamke hayo mambo ya kheri. Ikiwa hana, fa khairun lahu an yasmut, kheri na bora kwake yeye ni bora kunyamaza, kwa sababu kuzungumza kwake pasipokuwa na kheri huenda pakampelekea maneno ya shari na akamuasi Allah na akawa ni mwenye kuchafua jamii. Hadithi ni muttafaqun alayh. Nasema wa hadha alhadithu sarihun fi annahu yanbaghi an la yatakallama, na hadithi hii imeonyesha wazi ya kwamba inatakiwa na inampasa mtu asizungumze illa idha kana alkalamu khairan, isipokuwa maneno yatakapokuwa ni maneno mazuri ya khairi. Wa huwa alladhi dhaharat maslahatuhu, na ni maneno ambayo maslahi yake yamedhihiri. Wa mata shakka fi dhuhuri almaslaha, na pale atakapotia shaka tu kwa kutoonekana maslahi, fala yatakallam, basi asizungumze chochote na awe ni mwenye kusikiliza ama kukaa kimya, itakuwa ni kwake ni bora. Lakini katika hadithi nyingine ya Abi Musa radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ayu almuslimina afdalu. Abu Musa alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni muislamu gani bora? Qala man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muislamu bora mzuri anayejitambua ni yule ambaye ulimi wake umesalimika na watu, mikono yake imesalimika na watu. Leo hii ni wangapi ambao ndimi zetu hazijasalimika na watu? Kuanzia asubuhi mpaka jioni hujamtaja mtu kwa vibaya, ni wangapi? Ni wachache mno. Kwa hiyo haya madhambi haya hachomoki mtu, wengi wao, hakuna anayechomoka illa man rahima rabbi. Haya madhambi tumeyabeba sana, na ndio maana tunasema tuwe wengi wa kurejea katika ibada. Unapokuwa mwenyewe, tumia vizuri ulimi wako. Sasa wewe unakuwa ni sababu ya kumchafua mtu. Leo hii mtu kumsema mtu vibaya, kumchafua na kumwonyesha kwamba hafai, kumdhalilisha, limekuwa ni swala na jambo la kawaida kabisa. Kuzungumza moja kwa moja, lakini pia hatuishii hapo, hata kutumia mitandao. Mtu anaweza akamchafua mwenzake katika mitandao, akamkosesha heshima, akamvuruga, lakini mwisho wa siku anasema tumeombana msamaha bwana, nisamee na yafuta, au akayaacha pale pale, amemdhalilisha mwenzake. Katika kipindi cha Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda, kuna bwana mmoja alikuwa ni mwana mashairi. Huyu bwana ni kile kipindi ambacho unatunga mashairi, lakini hiyo ndio kazi yako na hakuna shughuli nyingine. Utakapotunga mashairi ukaenda ukayasema sokoni wapi, basi ndio unapata malipo. Jamaa anatoa maneno mazuri kayapangilia kweli kweli.
Kwa hiyo watu wanamtupia pesa pale, anachukua pesa anaenda kununua mahitaji yake. Ilifika muda Umar ibn Khattab yashtari a'rad an-nas bidarahim, akikuta mtu anatukana, wewe shida yako ni nini? Anasema hakuna kilichonipelekea hivyo isipokuwa hali yangu taabani, sina shughuli yoyote, lakini mimi ni mjuzi wa mashairi, kwa hiyo naona nichume kupitia hii shughuli yangu. Umar ibn Khattab akawa anatoa pesa na anamwambia chukua ufanye kazi na usirudi ukafanye shughuli hii tena. Kwa sababu gani? Kwa kulinda heshima za watu. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa, hija ambayo ni ya kuaga, alitoa hutuba kali sana ikihusia kwamba sisi sote ni wana wa Adam na ni kitu kimoja, kullukum li Adam wa Adama min turab la farqa baina ajamin wala arabin illa bittaqwa wala baina al-aswad wal ahmar, hakuna tofauti isipokuwa tu yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye kamdhulumu ndugu yake kwa kumsema vibaya nini, amrejee na akamuombe msamaha kabla ya kuja siku ambayo laisa hunaka dirhaman wala dinara, hakuna dirham wala dinara. Huwezi ukatoa 10,000 au 20,000 ukampatia mtu, bwana, unajua nilikutukana, nilikusema vibaya bwana, yale ya duniani, kwa hiyo hebu chukua hii tuyamalize. Lakini siku hiyo kinachohitajika ni watu wanataka thawabu, kwa sababu milango ni miwili tu, ima uingizwe motoni au peponi. Kwa hiyo hutuba ikawa kali sana ikizungumzia watu waliofanya dhulma warejee na warejeshe dhulma kwa wale waliowadhulumu. Kwa hiyo siku hutuba ilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo katika maneno hayo, mahalu shahid, anasema kila Muislamu, kullu almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irdihi, kila Muislamu ni haramu kwa Muislamu mwenzake damu yake, mali yake, lakini wa irdhi, cheo, heshima ya mtu. Kumlindia mtu heshima na cheo chake ni kitu kikubwa sana. Lakini ni wangapi tunaharibiana heshima? Umekosana na mtu kwa sababu mnadaiana, anawahi kukuchafua. Hiyo sio njia sahihi. Au anatumia watu fulani kwa ajili ya kukufanyia kitu fulani, hiyo sio njia sahihi. Lakini Waislamu wanatakiwa wakae na wakubaliane, na si kutangazana vibaya au kumchafua mtu ukaona ndio umemkomesha sana. Wewe kweli unamdai au alikukosea, lakini na wewe ukakosea zaidi. Sasa siku hiyo hutomrejeshea hicho unachomdai au katika hicho mlichogombania, atakachochukua ni kikubwa, kwa sababu ulimchafua na kumvunjia heshima. Hii hali ni kubwa sana na imeenea katika jamii nyingi sana, na ndio maana tumesema ni katika maafa, miongoni mwa maafa yaliyo mengi, afatul lisan. Hili la kwanza, maafa ya ulimi ni makubwa mno. Ndio maana nasema hatuchomoki hapa, si mimi si wewe. Leo tumemsema mtu kadha wa kadha, nastaghfirullah alazim, lakini pia tutarejea tuwaombe msamaha ili tusije kupambana na hii hali. Kwa hiyo tukizungumzia hivyo ni kwamba kuanzia ulimi na vingine vyote vitaulizwa namna gani viliishi, namna gani tulikuwa tumeishi na kukaa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Muislamu wa kweli ni Muislamu ambaye ulimi wake umesalimika na Waislamu wenzake, kafanya ibada zake vizuri, lakini hakumshtumu, hakumtukana yeyote. Lakini leo hii maal asafi shadid tunatukana watu wa kawaida, lakini kuna wengine wanatukana mpaka masahaba radhiallahu ta'ala anhum wa ardahum, kuwatukana masahaba, masahaba ambao kwa juhudi zao kubwa Kwa jinsi walivyoishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajitoa, wengine wakafa, wengine wakapoteza viungo, wengine lakini yote hiyo ni kwa ajili ya dini iwafikie watu, ni kwa ajili ya watu wapate ustaarabu ulioko katika dini ya Kiislamu. Lakini leo hii wanatokea watu wanawatukana masahaba, wakati Allah anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah kawaridhia masahaba, lakini wao pia wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wa aina yake ambao bushiru biljannati wa hum ahya, wamepewa bishara nzuri ya kwamba wana makazi mazuri katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyakuwa wanatembea katika mgongo wa ardhi. Kama Allah amewapa tazkia, amewatakasa, akawakubali, wewe leo hii unakuja unawatukana, wewe ni nani? Kwa sababu hao unaowatukana hawakuwa ni wenye kumsuhubia mtume au kuwa karibu na mtume kama si Allah kuwachagua. Yeye mwenyewe anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ikhtarani, hakika Allah amenichagua mimi, wakhtara li al-ashabi au ashabi, lakini kanichagulia pia watu wa kusuhubiana na mimi. Allah anaweza kumchagulia mtume wake watu wasiofaa? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kuwatukana hawa maswahaba pia ni kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni kumkosoa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba pia hata msahafu huu aya hizi ina maana ziko kinyume, hukubaliani nazo, kwa sababu aya zinakuja zinawatakasa, wewe unakana, unamkania Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema ameangalia baina ashabi akanichagulia, fakhtara li Abi Bakr, akanichagulia Abi Bakr radhiyallahu anhu, akawa ni wakusuhubiana naye. Thani ithnaini idh huma fil ghari, katika kila sehemu ukisoma unaambiwa walikuwa wawili, Abu Bakar wa Rasulullah. Leo hii unamtukana sahaba kama huyu ambaye kapambana kutokana na mali yake na kila kitu ili Uislamu ufike, akiangalia usiku na mchana anamuwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujumbe huu aliokuja nao. Allah alimchagua awe yeye ndo wa karibu yake kulikoni wote, na watu wote wanamheshimu kwa sababu yeye baada manzilati al-anbiya anafuta Abu Bakri. Kwa hiyo Allah alimchagua mtu sahihi katika kipindi sahihi, mpaka Allah akaridhika Abu Bakari amuozeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaribu upo, lakini alizidi kuongezewa ukaribu na nguvu zaidi. Leo hii anatokea mtu anawakosea wa kawaida, lakini anavuka anaenda kuwakosea na masahaba. Allah asitujalie tuwe miongoni mwao. Kwa hiyo yote tunazungumzia, ndugu zangu katika imani, hifdhul lisan, yaani ni bora kushika ulimi, upambane na yako ambayo unajua leo na kesho nikishaingia kaburini na maswali kadha wa kadha nitakiwa nikajibu. Ikiwa mtu ameshaandaliwa mtihani, anasubiri kuingia katika chumba cha mtihani, huwa mara zote anachukua tahadhari ya kwamba hapa nikienda kuulizwa hivi nitajibu hivi, nikiulizwa hivi nitajibu hivi. Lakini ni mara chache unakuta watu wanafikiria anil akhirah, lakini ishtaghalu bidunya, wamehangaika na kuitumikia dunia, lakini wakaghafilika na akhira ambayo ndio makazi bora tunayoelekea. Yote hii ni sawasawa na mtu ambaye kaachiwa uwanja mkubwa sana, aende atakavyoenda, lakini muda ukiisha, siku ya mwisho anapohamishwa ile sehemu, Ndo anaanza kukumbuka, lau ningelifanya moja mbili, lau hapa ningetengeneza hivi lakana kadha, lau faaltu kadha lakana kadha. Lakini muda huo unakuwa umepita na haupo tena. Tujitahidi na Allah atusahilishie katika kuhifadhi viungo vyetu ikiwemo ulimi. Kwa hiyo Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na ulimi wake, lakini pia mikono yake. Kadhalika hadithi Sahal bin Saad yaqul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man yadhmanu li ma baina lihyayhi, yule ambaye atakaye nidhaminia, nitunzia kitu ambacho kiko baina ya lihyaihi, yani anakusudia ulimi, baina ya midomo miwili, au kitafsiri ndevu, au kitafsiri vyovyote, lakini mtu ambaye ataweza kunihifadhia na kunitunzia ulimi wake, asizungumze lolote baya, kumshtumu mtu, kumwongopea mtu, kumsingizia mtu na kadhalika. Huyu mtu akaamua kutunza, lakini ndio tushafeli. Mtu anaweza kuuza utu wake au utu wa mwenzake kwa sababu tu ya pesa kidogo alizopewa. Ni wangapi ambao wameshiriki katika kesi kwa kununuliwa tu, anaambiwa nataka ukanitolea ushahidi, nitakupa 500,000. Kwa nini? Kuna bwana mmoja ana shamba lake nimenunua, lakini kuna mapungufu moja mbili tatu, sasa naona atanishinda, sasa nitakupa 500,000 usimame kama shahidi, kwa sababu kuna shahidi mmoja amekosekana. Au anatafutwa hakimu au wakili, anaambiwa hii kesi tunaipindua, haki ni hii, lakini nataka tufanye hivi na nitakupa kiasi kadhaa. Hakimu ama wakili au shahidi anadiriki kupokea atakachoahidiwa au atakachokubaliana ili tu kumnufaisha huyo muhusika, lakini kamnufaisha katika sehemu ya kumwangamiza. Mtume SAW sallam anatuambia unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako sawasawa anadhulumu au anadhulumiwa. Kwa sababu akasema tunajua namna ya kumnusuru anayedhulumu. Sasa huyu mwingine vipi? Huyu anayedhulumu vipi? Huyu anayedhulumiwa tunaweza kumsaidia, lakini huyu aliyedhulumu vipi? Anaambiwa tamnauhu ani dhulm, mkataze asidhulumu. Sasa ule muda na fursa ya wewe kumkataza asidhulumu, asichukue cha mtu, asimuonee yule asiyekuwa na nguvu, muda ule unakuwa huna, lakini tamaa duniawi, unatamani tu kile kiasi ulichopewa, mate yanakutoka ukikamate, ili tu muangamize mwenzako. Katika suala la mali watu wamefeli na wameshindwa kujizuilia. Yuko tayari kutamka na kutoa ulimi wake useme maneno ya uongo ili tu apate pesa. Sasa wewe umesababisha hii vurugu yote hii, namna gani utajitetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ulimi, mtu ambaye atakayenidhaminia mimi akanihifadhia ulimi wake, wama baina rijlaihi, lakini akanihifadhia pia tupu yake, adhmanu lahu aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo mimi nitamdhamini pepo. Amedhamini ulimi wake, ameutunza ulimi wake vizuri, lakini baadaye pia katika maafa tutakayozungumza pia, namba 2 ni utupu, mtu kulinda utupu wake, asiweke katika haramu. Mwanaume mwanamke akapata ndoa iliyo halali ili akidhi matamanio yake katika njia ya halali, lakini leo hii mtu anayefanya hivyo huonekana mshamba. Kijana ambaye amebale Akaonekana tu hajihusishi na masuala ya mapenzi na ya zinaa, anaonekana amechelewa sana, na kama yuko na wale ile groups yake wanamuona ni mshamba sana, akachelewa. Au baba mzima unakuta ana kijana wake hajihusishi na hayo mambo, badala ya kufikiria ni namna gani anaweza kumkabidhisha na kumvusha kijana wake akawa katika usalama zaidi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anaangalia na kujadili ya kwamba na wazee wenzake, kijana wangu hata sioni afurukute furukute, huyu yuko salama kweli? Yani ashamtia maradhi tayari, huyu atakuwa na matatizo, anaumwa huyu. Hivi hata siku moja hatusikie hata kwamba kaleta kesi moja mbili tatu. Kuna wazee wako katika hali ya aina hii. Lakini masahaba wao walikuwaje? Masahaba radhiallahu ta'ala anhum warda, wao ilikuwa ikifika kipindi kijana mdogo, lakini anawaza nikamuozeshe wapi? Mtu ana binti yake anawaza, huyu binti yangu kwa malezi niliyomlea nitafute kijana gani mzuri nikamuozeshe, mwenye dini na akhlaq nzuri, yupi nimtafute ili mwanangu akaishi katika sehemu ambayo mimi mwenyewe nitafurahi. Hasa wewe kijana, angalia hao marafiki ulionao. Hao marafiki ni sababu ya kukupoteza wewe au kukuweka katika sehemu nzuri. Chagua vijana au groups ambayo ni nzuri. Kwa hiyo sasa hivi katika mashule, katika makazi, kama hautaki, lazima kuna njia ambazo zinasababisha mtu kuingia katika haya maeneo. Mtu ataingia katika zinaa kwa aina yoyote. Kama hutaki, utasababishiwa hata kwa nguvu, kwa sababu dunia imeshachafuka na watu wengi wanaona huu ndio utandawazi. Kijana ana uwezo wa kuoa lakini hataki. Kwa sababu gani? Ya nini afuge ng'ombe na maziwa anapata? Kwa hiyo anaona haya mazingira ni salama na safi kabisa kwake, kwamba kuoa ni mzigo na ni kero, lakini habari ya kuzini kwake ya haina shida kabisa. Leo hii watu wanapiga kelele na kusikitika na kuumia eti ya kwamba watoto wa mitaani wamekuwa wengi sana, watoto wasiokuwa na baba zao idadi yao inazidi kuwa kubwa. Itaachaje wakati misingi na maadili mmeacha? Alafu leo hii tunalalamika kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Uislamu ulivyokuja, walisema Uislamu unamnyanyasa mwanamke, hauna haki kamili za mwanamke, lakini kuwa katika dini ni kujifungafunga, hauko huru. Wakamjalia mwanamke atembee anavyoweza, afanye anachotaka. Tena kama unaenda kuoa kwa mtu ambaye kamsomesha binti yake, alafu wewe ukaja na sheria za kusema bwana, inatakiwa ukae ndani, wanakuambia hii elimu tuliomfundisha ni ya nini? Yaani kuna vitu mzazi anaingiza fitna kwenye nyumba ya mwanaye, ulimi wake unatamka kabisa, mwanangu, nilikufundisha lakini katafute kazi ufanye, hata kama uko na mumeo. Lakini pia akikataa, ikishindikana, hujafukuzwa kwenu. Ulimi ushaharibu tayari. Kwa hiyo mtoto wa kike anapata kichwa, yaani akienda kazini, muda atakaorudi akwambia nilikuwa kazini, nilipita wapi? Mmomonyoko wa maadili. Lakini kama hatukufuata dini na yale tulioelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima yatazidi kuporomoka. Mwisho wa siku ni maangamivu, watu wanaangamia, watu wataangamia. Kwa hiyo sisi wenyewe tunakataa maendeleo yaliyoko katika dini, lakini tunaona pia Uislamu wetu unatuchelewesha. Lakini alislam salihun likulli zamanin wa makani, Uislamu umezungumza mambo ambayo ni yale yaliyopita kitambo, lakini mpaka mwisho wa siku yatakuwa ni mapya, lakini na ndio njia salama. Sasa we taka Mambo ya utandawazi, taka mambo ya kileo. Alafu baadaye una binti yako nyumbani ashavunja ungo, lakini baadaye unaona vijana wanakatiza katiza, wakija anakwambia huyu ni boyfriend wangu, huyu classmate wangu, tunasoma naye, eti wanatafuta muda wa kuja kusoma pamoja, wanasaidiana masomo. Kweli kijana aje kwa ajili ya kusaidiana masomo na binti? Ndio bwana mmoja anasema adhibu la yuharwilu abada, ukiona mbwa mwitu anatroti hivi, si mpuuzi, kuna kitu anacheki hapo, kuna kitu anamendea hapo. Sasa we mpe ruhusa mtoto wa kike awe na boyfriend, mwanaume amsaidie masomo na kadha, wanakaa sehemu moja wanasoma, lakini mwisho wa siku utajuta tu. Tumekatazwa ikhtilat, kuchanganyikana wanawake na wanaume. Sasa wewe sema ni ubaguzi, alafu ingiza wakae pamoja waendelee kuishi, lakini pia atakayokuja yanaumiza yapokee, kwa sababu ukishapewa njia ya kwanza ukaikataa, kinachofuata ni maumivu. Sasa watu tumeacha utaratibu na tumeona hizi habari hizi na hivi vipengele, wasema ah. Alafu kuna kitu kimoja, watu wanaunda group, wakishaunda magroup wanaanza sasa kuweka utaratibu na katiba ya kuendesha lile group. Jamani, group hili labda ni la nyumbani, group hili ni la watu fulani, tumewekana hapa kwa sababu tujadili na kusaidiana kadha wa kadha. Sasa tokea mtu mmoja alafu waambie jamani, vipi kuhusu misingi ya dini kwenye hili group? Ah, huyo analeta mambo ya dini huyu, sasa ataharibu group huyu. Yaani ukishazungumzia taratibu za kidini tu wanasema huyu amekuja ni mharibifu. Lakini wale wanaotumia maneno yao na maoni yao wanaonekana wao wanajenga vizuri kuliko wewe unaeleta mambo ya kidini. Haya maneno si sahihi, haya maneno siyo sahihi. Kwa maana hata Firauni alikuwa akilalamika, anawaambia watu wake, kwa kweli huyu Musa mimi ninahofia atakuja kuwatoeni kwenye njia yenu ya sawasawa, au ayudhhira fil ardi alfasad, au akaleta uharibifu kwenu nyinyi. Lakini yeye akasema yeye ndo anawanusuru na anawapeleka katika njia nzuri. Firauni, yaani Firauni yuko katika njia sahihi kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anahofia Musa an yubaddila dinakum, atawabadilisheni dini yenu, au an yudhhira fil ardi alfasad, au akaleta ufisadi katika ardhi. Alikuwa akihofia hiki. Kwa hiyo siku zote, yani yule aliyoko katika haki ndo anaonekana mbaya, analeta ubaya. Kwa hiyo katika grupu kama hizi ukianza kuzungumza nukta za kidini kwamba hili swala kidini haifai, wanaanza kukuchukia na kukutenga. Nadhani watu wengi wana hizo kesi kwenye magrupu na tunaona, lakini hiyo yote na yote watu hawataki utaratibu na maadili sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika swala zima la namba 2 la watu kuangalia ni watu kulinda tupu. Kulinda tupu katika sheria imekuja, kijana anapobale au mwanamke amefikia stage ile sasa ya kuolewa, aozeshwe. Kwa nini? Kwa ajili ya kuiweka nafsi yake na yeye mwenyewe katika mazingira mazuri ya heshima, kwamba yuko kwake, lakini pia kuleta vizazi ambavyo ni vizuri, watoto wengi lakini wakiwa na maadili sahihi, wamezaliwa ndani ya ndoa. Lakini sio leo hii mtoto kazaliwa baba yule, kesho baba yule, kesho baba yule, kesho baba yule, alafu tunalia watoto wa mitaani wamekuwa wengi. Lakini hiyo yote inapelekea pia watu wasiingie katika madhambi kama liwat. Leo hii ndoa za jinsia moja imekuwa ni kitu kinapigiwa kelele na kuonekana ni kitu cha kawaida kabisa, yaani imesahaulika na tumeghafilika Kama haikuwahi kutokea hata katika historia kwamba watu walipata adhabu. Watu wa staili hii wanaambiwa mmekuja na jambo ambalo hakuna waliotangulia kufanya kama mnavyofanya. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Lakini leo hii watu wanafundishwa na wanapewa maoni na vivutio ya kwamba hili ni suala ambalo liko huru na mtu anakuwa huru na mwili wake. Kwa hiyo wanaume wawili kuoana hakuna shida. Kweli Allah ametuumba akatuwekea viungo akaweka na matumizi sahihi. Leo hii tumebadilisha na kuona sisi tunaweza na tumeweka na ni bora zaidi kuliko yale. Sasa hivi wanawake wengi hawana ndoa na wengi wenye ndoa wana watu wa staili hiyo, ambao mtu anataka jinsia moja, ima wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Wewe utakayekuja na kusema ndoa iwepo, unaonekana ni mshamba na unaleta vitu vya msimamo ni huu na maisha ni haya, kwa sababu muda umesogea na watu tunaenda mbele. Unakuta watu ndoa za jinsia moja sasa hivi zinapigiwa kelele na watu wafanye na hakuna shida. Sasa umepata kijana wako anaingia katika sehemu kama hii, umepata binti hataki kuolewa, anataka msichana mwenzake. Aina nahnu, tuko wapi? Tunaelekea wapi? Kwa staili hii tutalalamika na mmomonyoko wa maadili kweli? Tusilalamike, kwa sababu sisi wenyewe tumeamua kujiachia. Ndio maana sisi tunapigiwa mfano mwanadamu kwa kuwa kwake na akili na kuweza kupambanua mambo. Allah subhanahu wa ta'ala akatutofautisha na viumbe wote. Tumepewa akili tuitumie vizuri, lakini tunaitumia kinyume. Kwa hiyo utakapoitumia kinyume akili yako timamu, mnakuwa ni kama wanyama, bali mmepotea kabisa zaidi ya wanyama, kwa sababu ni kitu ambacho unajua lakini unajitoa ufahamu. Sasa hivi ndio dunia yetu na ndio sehemu tulipofika. Lakini muumini wa kweli ni wale ambao alladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao tupu zao ni wenye kuzihifadhi, tupu zote ni wenye kuzihifadhi, wakazifanyia matumizi salama. Ndio maana katika hadithi imekuja sallallahu alaihi wasallam anasema, mnaonaje mmoja wenu akaweka matamanio yake katika haramu, akana alaihi wizrun, je, unaona mtu huyu atakuwa na madhambi? Qala naam, akasema ndiyo. Akasema wakadhalika idha wadaaha fil halal, basi kinyume chake pia atakapoweka matamanio yake katika halali, mtu huyu atakuwa amepata sadaka, atakuwa amelipwa, kwa sababu ni kitu cha halali, Allah karidhia na mmekifanya, Allah anawapa malipo. Hivyo hivyo wewe ambaye utatumia tupu yako kinyume na utaratibu, vyovyote itakavyokuwa, utakuwa umebeba madhambi na ni katika madhambi makubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatoa dhamana kwa namna nyingine, akasema man kana lahu jariyatan, yule ambaye atakuwa na mabinti wawili akawalea vizuri kisha akawaozesha hali ya kuwa wako bikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ana wa huwa kahatain, mimi na huyo mtu aliyewalea mabinti vizuri wakakuwa wakaolewa kisheria, mimi na yeye tutakuwa hivi peponi, watakuwa sambamba Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii yote pia inaonyesha ni namna gani kuna ugumu wa kumlea binti mpaka ukamuozesha. Angalia fadhila zake. Sasa maswahaba walikimbilia haya baada ya kusikia kuna ofa ya pepo kwa atakayefanya hivi. Ni pepo gani ambayo maswahaba waliisikia wakaitamani wakayafuata haya ambayo sisi hatuitaki? Lakini ni moto gani ambao maswahaba waliukimbia kwa kujiepusha na maasi kama haya, ambapo sisi moto huo hatuuogopi? Hii yote inarejea kwetu sisi, kwa sababu ndio masulun, ni wenye kuulizwa. Na muda utakapofika watu wataingia katika majanga kama walitenda vibaya. Hii yote inarejea katika kuhifadhi tupu zetu na ndimi kama tulivyotangulia. Kwa hiyo suala la kulinda tupu ni suala la lazima na linahitaji mazingira salama, hasa hasa katika kipindi tulicho nacho. Sawa sawa ni watoto wa kiume ama watoto wa kike. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vijana waswali wakiwa wadogo kwa kuwafundisha taratibu miaka 7, lakini watachapwa kwa kuacha swala wakiwa na miaka 10. Lakini kwa muda huo kipengele kasema wafariqu bainahuma fil madaji, wakishafika sasa umri huo watofautisheni vyumba, sehemu za kulala. Kwa maana sasa hawa wanajielewa, akili ipo, na hawa sasa kila mmoja akae kivyake. Yote hiyo ni kuhofia utaratibu mbovu utakaopatikana katika nukta tuliyosema mmomonyoko wa maadili. Hii yote ni aina za kulinda na kuwachunga. Lakini leo hii baba kakulia makuzi ya ajabu ajabu, lakini kafikiwa na dalili na namna ya kuishi, lakini bado na watoto wake hakuwadhibiti, hakuwaonesha. Unakuwa umewadhulumu na umewaonea. Tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wote wa kiume na wa kike ni marafiki baadhi yao kwa baadhi nyingine, kwa sababu ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wao wana swala zima la kuamrishana mambo mazuri, lakini na kukatazana maovu ya aina zote. Kwa hiyo kipindi tulichonacho ndugu zanguni ni kipindi hatari sana. Sasa hivi turejee katika misingi ya dini, kama kweli tunapenda watu wanataka kuishi kidini, kimaelekezo salama, na ili tupite hii misukosuko salama, lazima turejee katika kitabullahi wa sunnati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Turejee katika kitabu cha Allah, tusome dini yetu vizuri, tufundishe familia zetu wajue dini vizuri. Leo na kesho yeye akishakwenda kule tayari ushambebesha dhima yake kwa kujua dini, kwa hiyo atajiongoza kupitia kitabu na sunna. Lakini hukumsomesha alafu baadaye unataka awe mzuri, vipi inawezekana? Mshairi mmoja anasema kaifa yastaqimu dhillu wal'ud a'waj, vipi kivuli cha mti kitaweza kunyooka hivi, lakini wakati huo mti wenyewe umepinda. Kwa hiyo wenyewe wanaangalia baba amekaaje, mama amekaaje. Na hasa hasa katika chaguzi pia tunazokosea kuoa ni pale unapoangalia kwamba mwanamke Ana uwezo labda wa mali au ni mzuri au familia yao basi ni maarufu. Mtu anasahau kuangalia swala la dini, na huyo huyo unamtarajia ndio mtu ambaye atakuletea familia nzuri, wanasema familia bora, lakini hakutaka kuangalia upande wa dini. Huyu mtakayemuoa akaja kukaa na hao watakaokuja, vipi watasalimika na yeye wakae salama? Mwingine wanasema unaoa tu, lakini mwisho wa siku ukishaoa wanasema haya mengine huwa yanakuja tu. Kwa hiyo usiangalie sasa hivi kwanza, wanasema haya mengine huwa yanakuja tu. Bwana huyu mbona lakini ana mwenendo mmoja mbili tatu, mtawezana kweli? Anasema watu wanabadilikaga tu bwana. Ukisha mchukua huyu nitambana, nitamfundisha na nini, ataelekea tu. Lakini zile sifa na dhawabiti za kuona kwamba huyu anastahili kuwa mama bora, zote anazitoa, lakini kwa kuangalia vitu fulani ambavyo ndani ya muda mfupi vinawezekana kuisha na visiwepo na maisha yakawa hakuna. Sasa tumeacha hizi taratibu, tukakimbilia sisi kuangalia dunia. Anayekuja kuposa haangaliwi yule ambaye ni kijana anakuja anataka stara, au wewe unataka kumsaidia yule kijana apate stara ili asiingie katika madhambi, lakini wewe badala ya kumpa nguvu ndio wa kwanza kumuuliza kwanza, unaishije? Una kitu gani? Unamiliki kadha, unamiliki kadha. Wewe huwezi kukaa na mwanangu. Lakini hawezi kumuuliza dini unaijua, umesoma dini angalau kidogo? Haya maswali hakuna, ni wachache labda wanaouliza hivyo kwamba fulani ana dini, anaswali, anafanya kadha wa kadha wa kadha, naam. Lakini cha kwanza wanauliza tu, bwana anafanya kazi wapi? Familia yao hasa unawajua, yani wakoje, ni kina nani? Ipo majanga yanapokuja kutokea kwa kumwacha mtu sahihi kwa sababu hanacho, hana ambacho kinakuvutia wewe awe mtu wa kuunga naye familia na undugu, lakini yule ambaye anacho lakini ile misingi hana, ukaona ni bora na umpatie. Siku mbili tatu unamtuma mtoto, unajikuta kaolewa na jambazi, kaolewa na mtu au ambao wanataka jinsia moja ya ndoa na kadhalika, mtu mzinifu, mtu hajui kuswali, kijana mchafu. Lakini kumbuka siku ya ndoa alikuja amepiga kilemba na hagal, alipiga kanzu moja matata, kama ndo zimetoka basi yeye ndo kaichukua anakuja kuoa. Ukiangalia tu vile unasema kijana yuko vizuri. Umehukumu madhari ya nje, lakini ndani huku hujamuona, haujawahi kuamiliana naye ujue vipi yukoje. Mtoto wako unaenda kumtosa, mwisho wa siku anaingia kwenye shimo la nyoka. Kuna kesi zitaletwa za ajabu, utashindwa kulala usiku wewe, mke naye anakaa kule mwisho, akili zinagonga. Kwa nini? Kwa sababu mtoto amekosa raha. Na nyie lazima mkose raha, lakini wakati mnamtoa mlimtoa kama vile si wa kwenu. Sasa ili utafute saada tu dunia, ya kwamba kweli dunia iniendee vizuri, alhamdulillah nimepata nilichopata, alhamdulillah nimepata watoto, nimewalea vizuri, lakini huko wanakoelekea nitawakabidhisha wapi? Mtoto ameolewa na kijana mu'min, yuko vizuri, hanywi pombe na kadhalika, wanaishi vizuri. Kuna bwana mmoja alimuoza kijana hivyo hivyo, kamtoa mtoto wake, wameozana, lakini mwisho wa siku yule binti kadri anavyofanya usafi, leo anakuta majani mfuko huu, kesho kutwa anakuta huku. Baada ya kuja kugundua, amfuatilia, kumbe bwana anavutaga bangi. Lakini kijana alivyoitwa anahojiwa, anasema hizi itakuwa ni fulani aliniwekea, huwa anatumiaga. Baba mtu anasema huyu kijana ulimpata wapi? Tulikutana moja mbili tatu na nini na nini. Lakini baba na wewe alikuja ukamhoji na ukafuatilia. Nilikuwa siyajui haya, ilikuwaje ilikuwaje?
Ndoa inaingia misukosuko na vurugu. Kesho mtoto kakoswa panga, akakimbia karudi, unasuluhisha na nini, unaanza kujuta, mzee umekaa hulali. Ukishamwambia bibie na yeye pale ndani anakuambia na wewe kwa nini kuangalia, hata kama alishiriki mwanzo. Vya mwanzo si mmekula vimeisha. Kwa hiyo kesi inakurudia wewe. Kwa hiyo vurugu inakuwa ni kubwa ndani ya nyumba, hakuna amani kwa sababu mtoto wenyewe pia hana amani. Kwa sababu gani? Tumeacha utaratibu, tumeacha njia sahihi. Tutaumia sana, tutalia sana, lakini solution iko pale pale. Mshairi mmoja anasema kumcheka na kumbeza mtu ambaye anapunda au anangamia, anasema ni sawasawa na ngamia anakufa na kiu, au punda anakufa na kiu, lakini walmau ala dhahrihi mahmulun, ana maji kabeba mgongoni, lakini bado anakufa kwa kiu. Sisi tuna kitabu cha Allah, tuna sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine tunasoma tunapeana mawaidha, lakini ngoma inakuja katika utekelezaji. Hapa ndipo tunapofeli. Sasa tukisha feli hapa, huku mbele panaendeleaje? Na sisi tulikubaliana kwamba ndoa ni msingi, na katika msingi ukishapiga foundation unaanza kuweka tofali moja baada ya jingine. Huyu mume na huyu mke wote wanaitwa labina, yani tofali. Hili tofali likiwekwa vizuri, ndio nyumba au kinachojengwa kinazidi kukaa vizuri. Lakini umeleta tofali limekatika, umeleta tofali sijui limekaaje, sijui mchanga haukuwa mzuri, ilivyochanganywa ilikuwaje. Hii yote ni maelezo tu, lakini subiri nyumba imekamilika, alafu unakuta kreki kuanzia juu mpaka chini hivi, unashangaa ni nini? Kuna mtetemeko umepita au ni nini? Angalia mwanzo wakati unajenga, yani ulianzaje anzaje, yani ulipita hatua gani? Ima ndo utaanza kumlaumu fundi au vipi? Lakini njia iliyopita, je, ilikuwa sahihi ama sio sahihi? Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili umeanzia chini. Kuanzia chini tunapowazaa hawa watoto hao. Kwa mfano, mtoto wa kike anahitajika stara. Stara hii ni stara kwa maana ya stara kisheria. Avae shungi inayokwenda chini, inafunika kifua, inashuka chini, lakini avae na nguo zake mpaka na soksi, asionekane. Hii ni stara ya mwanamke. Lakini kuna baadhi ya watu, mtoto wa kike mpaka anafika miaka 10 anamsuka nywele apendeze, nywele ziende chini, lakini muda huo anamvalisha nguo ambayo kata mikono, lakini kifuani pia hamna chochote, na huku chini pia inakuwa ni fupi, binti huyo. Lakini mueleze sasa, huyu binti anatakiwa avae stara ya kisheria. Atakwambia, ah, mbona mnaweka mkazo hii? Binti yenyewe mdogo mdogo, ngoja angalau asogee sogee hata miaka 15 20, akiwa amebeba beba nyama kidogo atajifunika. Lakini mtoto uliyemvalisha kimini ama suruali bado mdogo mpaka anafikisha miaka 10 15, huyu atakuja kuvaa stara? Atakubali? Hawezi kukubali. Na ukimvalisha kwa nguvu, atakuwa akikunja nyuma ya ukuta tu, anazivua anazitia anapojua, anabaki kama alivyozoea. Sasa maadili huanza mapema. Sasa sisi hatukutaka haya, tunataka usifiwe tu, amependeza, asante. Na siku zinakwenda na akili zinachaji, na watoto wa kileo jinsi walivyo. Binti anakuwa hajui stara, alafu baadaye unalalamika. Atajificha kwako kwa sababu we ni mkali, hukumfundisha dini, lakini ulitumia ukali. Kesho na kesho kutwa yuko kwake, utamkuta yuko ametoa season kule, ataonekana TikTok, YouTube. Ukionyeshwa mzee huyu ni wa kwako huyu, jinsi alivyokuwa uchi, kwa sababu hukutarajia. Cha kwanza unazimia. Unazimia nini shekhe? Hukutaka kumweka katika mstari Amtambue Allah subhanahu wa ta'ala na ajue sheria yake. Kwa hiyo hii habari ya kusema mtoto bado ni mdogo, unakazana na wa kiume huyu, wa kike huyu ukamlegezea, huyu ndio hatari zaidi shekhe, ni hatari sana. Kwa hiyo ndio maana watoto inatakiwa waandaliwe kuanzia wadogo, nenda nao msikitini, waende madrasa. Leo anapewa challenge ya kuogopa moto, anaelezewa ni kitu gani, kesho pepo, Allah anataka nini, yani vitu kama hivi, na yeye anakuwa kidogo kidogo na hivi vitu. Mtoto mdogo anajua kusema astaghfirullah, subhanallah, yani ndio vitu anazoea bado mdogo. Mwisho wa siku anapokuwa, hata akimuona mtu yuko tofauti, anambia ittaqillah, mbona unaacha nywele wazi, mbona hujavaa shungi, mbona hujavaa, yani hivi ndio vitu vinakaa katika damu yake. Kwa staili hii unakuwa umepata, lakini mwisho wa siku umepata mabinti hao hao wanaweza kukusababishia presha na visukari na hata ukafa, kwa sababu tumeambiwa kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo watoto wenu mali zenu ni fitna. Katika aya nyingine, na wake zenu ni fitna. Sasa hizi fitna namna gani tutaishi nazo, namna gani tutakabiliana nazo? Ni kurejea katika misingi ya kisheria, lakini pia na kujua utaratibu mzima wa dini yetu bila kulaghaiwa, kudanganywa na kuingia katika masuala eti tuko katika mambo ya utandawazi na lazima tuingie huko kwa sababu dunia imebadilika. Kalla, dini ya kwetu imekamilika na hatuna mashaka nayo. Maisha jinsi yanavyotakiwa kwenda ndio vile vile. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa kupata hii nafasi, lakini pia na kushukuruni kwa kuwa ni wenye kusikiliza darsa hii. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kuwa ni wenye kupata mafanikio kutokana na hizi darsa. Lakini inshallah tutaweka nadhani siku maalumu imamu anaweza akaweka, inategemea na muda na wakati, tukachagua kitabu ambacho tutakuwa tunasoma katika kila hiyo siku ambayo itateuliwa. Inakuwa ni vizuri, kunakuwa ni yani ni kitu mwendelezo. Unapokuja unabeba kitu, ni kitu kizima, kwa sababu hapa huwezi kuongelea swala la ndoa au talaka au kitu gani kwa siku moja tu, alafu mtu akaenda na matatizo ni mengi. Yani inabidi hiyo ni darsa inayoweza kuendelea. Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe. Lakini pia kama kutakuwa kuna maswali, nadhani tutumie huu muda uliobaki kwa ajili ya maswali. Pale nilipoweza kuzungumza vizuri ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sehemu ambayo nimeteleza ni kama mwanadamu na nimekosea kama walivyokosea wengine. Kwa hiyo astaghfirullah wa atubu ilayhi.